Wa Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel mpendwa ya Original East Media. Ni yule yule Sauti Serana bwana. Leo tunaye mwanadada Zuchu ambaye jana kidogo amechafua mtandao na watu wamemwijia juu sana, na hii itokea baada ya Zuchu kufanya interview, na baada ya kuwa amefanya interview aliweza kuzungumza maneno haya.
Mpaka hapa nimefika, sijawahi kulala na mtu yoyote kwenye music industry. No, never. Not a producer, not a promoter, not a DJ, never. Mpaka hapa nilipofikia. Sijawahi kushikwa hata mkono bila ridhaa yangu. Sio, umenielewa? Kwa it is possible.
Itakuwa shemeji mkali.
No, I don't even have. Kwa it is possible na watu wasiogope. Especially mabinti. Nakwambia tena, vinawezekana bila kufanywa chochote.
Wapenzi wa Bunge, nadhani nimesikiza interview nzima ya Zuchu. Sasa hiyo kauli imewakera kidogo watu wengi na ilionyesha kama Zuchu anatupa vijembe, na walisema kwamba anamtupia vijembe Nandy na wasanii wengine wa kike, na wao mashabiki mbalimbali wakaanza kumwataki. Wengine wakasema kwamba Zuchu unasema hivyo kwa sababu wewe umekulia familia ya music, kwamba marehemu kaka yako alikuwa ni mwana music, mama yako ni mwana music na ako na connection kubwa. Unajua mama yako anaimba toti, definitely deal za serikalini kuimba nyimbo kama za siasa lazima utakuwepo. Kwa hiyo hukupaswa kutupa vijembe kama hivyo. Ungekuwa ni mtu mwingine ambaye anapita kutoka kwa producer mmoja mpaka mwingine, basi na yeye angeweza kupitiwa kama ulivyopitiwa. Ni mateso wanaopata watoto wa kike, so you were supposed to fight, kama ufanye kama awareness ama kufight kwa women rights, sio kwamba unakuwa unajishaua na kuweza kuongea vitu kama hivyo. Wengine pia wakamwijia juu zaidi, wakasema kwamba bila mama yako usingeweza kuingia Wasafi, hukupaswa kuweza kuongea maneno kama hayo. Mwingine akasema kwamba ni shida na umaskini ndio unafanya watu wapitie hizo tabu, kwa hiyo hukupaswa kurusha vijembe na kuweza kuongea kwamba wewe hujawahi kulalwa na producer ama mtu yoyote kwa sababu tu ya kipaji chako. Kwa hiyo in short, Zuchu amewakera mashabiki wengi sana. Yeye alikuwa anajisifia, yani ni kama vile alikuwa anarusha dongo na anaonyesha kwamba fulani alala na fulani ili kuweza kufika alipofika. Kwa hiyo hiyo kitu imewakera mashabiki na kusema kwamba she is a privileged kid ambaye aliweza kufanikiwa kwenda kusomeshwa huko nchini India, so anatakiwa ajihumble da, lakini kama akiendelea kuwa na tabia kama hizo wanaweza watu wengi wakamsusia. Ikafikia hatua mpaka wengine wakaanza kusema boycott Zuchu, na imekuwa ni scandal kwa sababu peji karibu zote zimeweza kuriposti na nimeona wambea wengi sana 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 wamekerwa na hicho kitendo. Zuchu ni mwanadada fulani ambaye kwa kweli kipaji anacho, kuimba anaimba, na naweza tukasema kuimba anaimba kwa sababu mama yake mzazi kipaji kimejaa, kaka zake, yani familia nzima ni familia ya wana music. Kwa hiyo mtu kama Zuchu kuimba, kuandika ni kitu ambacho tunakitegemea sana, lakini sasa kuingia kwenye hili soko anatakiwa astay humble. Kama mnakumbuka juzi kati alikuwa ametengwa na Wasafi karibu yote kwa sababu ya tabia za umbea. Sasa kama ameanza kurudi vizuri, anatakiwa basi ajue kubalance shobo, na ukumbuke kwamba mpaka sasa hivi tunavyoongea Mama Dangote haonyeshi support yoyote kwa Zuchu wala kina Esma, na nadhani kwa sababu bado hawajamsamehe na Zuchu ameona amebezi zaidi kwa kina Queen Darleen na huyo demu wa Diamond Platnumz ambaye ni best BF wake. Sasa ngoja tuone mwisho wake, lakini tumeona kwamba watu wengi sana wamechukizwa na hiyo kauli. Wewe kama mdau unahisije? Unahisi kama ni haters tu ama ni kweli Zuchu ameharibu kidogo? Kwa sababu si kwamba mwana mtoto ametoka zake huko Kigoma anataka kuja kupenetrate kwenye music alafu watu wana take advantage of that person. Inatakiwa to fight against it na sio mtu kujifanya kwamba yeye kwa sababu amekulia familia bora basi amchambe yule ambaye amepitia njia hizopitia kufika hapo alipo, kwa sababu hii issue zima ya wadada kutumiwa vibaya ili waweze kufika mahali fulani haijatokea tu Tanzania, ni issue ambayo iko Hollywood, iko everywhere. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa kuungana na kuweza kupambana pale unapoombwa rushwa ya ngono. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media. Please endelea kutusupport kwa kusubscribe button na notification bell na kushare video zetu muda wote. Bye bye na sign out.